Naitwa Stella Anastasi, kutoka afisa uhusiano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana. Katika msimu huu wa Sabasaba tungependa kuwaelezea wananchi kuhusu programu ya elimu ambayo mamlaka imeianzisha na ambayo inaanza mwaka huu wa fedha, ambayo inaitwa Continuous Professional Development Program, au kwa tafsiri isiyokuwa rasmi ni mpango wa mafunzo endelevu ya kitaaluma. Mpango huu ni moja kati ya mkakati wa utekelezaji wa elimu jumuishi ya fedha ambao pia unalenga kutekeleza mpango mkuu wa sekta ya fedha. Chini ya mpango huu, wataalamu wa soko, nikimaanisha kampuni na taasisi mbalimbali ambazo utendaji wao unategemea kupata leseni kutoka Mamlaka ya Masoko ya Mitaji na Dhamana, wanatakiwa kuwa na jumla ya masaa yasiyopungua 35 kwa mwaka chini ya programu hii, ambayo masaa haya yamegawanya katika mafungu mawili. Fungu la kwanza, kitu kinaitwa structured program, ambako watendaji watahitaji kushiriki katika program mbalimbali ambazo zinakuwa zimeandaliwa, na katika mpango huu watapata masaa 21, lakini masaa 14 yaliyobaki yatatokana na utendaji wao wa kazi zao za kila siku, lakini kazi zile ziwe moja kwa moja zimelenga katika masuala yanayohusu masoko ya mitaji. Ili kuhakikisha utekelezaji huu unakuwa ni wenye tija kwa upande wa mamlaka, mamlaka imeweka mpango huu kama moja kati ya maazimio makubwa katika mpango mkuu, katika mpango mkakati wa mamlaka wa miaka mitano wa 2023/24 mpaka 24/27. Lakini pia mshiriki ataweza kupata fursa na wasaa wa kujua watendaji wengine wa masoko ambao yako nje ya nchi yetu wanatendaje kazi na ni jinsi gani wanapambana na changamoto mbalimbali ambazo wanazipata katika masoko yao, na wanaweza wakatumia uweredi huo ili kuleta tija katika masoko yetu hapa nchini. Lakini pia utoaji wa programu hii pia unasaidia katika kumlinda mteja, katika kumlinda mwekezaji, iwe ni taasisi au mwekezaji mmoja mmoja ambao watatumia huduma zetu, kwa sababu tunaamini kwa kadri mtu anavyoongeza wigo wa uelewa katika eneo lake la kazi, atakuwa akifanya kazi akitoa huduma kwa weledi wa hali ya juu, na hivyo kumlinda yule mtu ambaye anakuwa anamhudumia, ambaye kwa upande wetu sisi ni wawekezaji wa upande wa masoko ya mitaji.
Umesema programu hii inamlenga moja kwa moja nani hasa? Maanake kuna wananchi anataka kusikia kwamba hii program inamlenga nani hasa.
Programu hii inawalenga watendaji wa soko, na nikisema watendaji wa soko namaanisha zile kampuni na taasisi ambazo zinapatiwa leseni na mamlaka, lakini pia wadau mbalimbali wa sekta ya masoko ya mitaji ambao wangependa na wenyewe kufanya kazi kwa namna moja au nyingine kushirikiana na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji, na wenyewe pia tunawakaribisha waweze kujiunga katika programu hii.
Itakuwa na tija gani au faida zipi hasa wakipata hiyo uelewa kuhusiana na program ambayo mmeianzisha?
Faida watakayoipata, faida ya kwanza ni weledi ambao unaleta tija ambayo inakuwa na viwango vya kimataifa, kwa sababu programu hii mafunzo yatakayotolewa hayamaanishi kwamba yamejifungia ndani ya mipaka yetu. Ni vitu ambavyo vinakuwa na standard ya kimataifa. Kwa hiyo hii inaweza hata ikamwezesha mtu ambaye ameshiriki programu hii kuweza kupata kazi hata kwenye masoko ambayo yako nje ya mipaka yetu.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo.
Kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.